Na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, George Simbachawene amekemea tabia ya udanganyifu na udalali katika kilimo, hususan kwenye pembejeo hasa viuatilifu aina ya salfa, jambo ambalo ameahidi kulifanyia kazi. Akizungumza jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 24 ya wakulima nane nane katika mikoa ya kanda ya kaskazini, Simbachawene amesema inaonyesha kuna udanganyifu katika viuatilifu vya salfa kwa zao la korosho. Taarifa iliyoandaliwa na Sechelela Kongola inasomwa studio na Dalin Said.
Baadhi ya mashamba yaliyoandaliwa na wadau wa masuala ya kilimo toka katika mikoa mitatu ya kanda ya kaskazini, Manyara, Arusha na Kilimanjaro, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, George Simbachawene amezindua. Mara baada ya kuzindua maonyesho hayo ya nane nane, Simbachawene akazungumza na wananchi wa mikoa hiyo, ambapo akasema atafuatilia swala la salfa kwa zao la korosho.
Sekta ya kilimo si mbovu kiasi hicho. Hata zao la korosho ambalo nimetembelea pale kwa wenzetu wale wa TACRI, kwa maelezo niliyopewa bado kuna udalali mkubwa, lakini pia hata kwenye salfa inawezekana ya kwenye korosho bado kuna udalali mkubwa. Kwa maelezo niliyopewa na mtaalamu pale TPRI inaonyesha kuna udanganyifu kwenye salfa, na inaonyesha salfa iliyopelekwa inaweza isituletee matokeo mazuri.
Simbachawene pia akasema ipo haja kufuatilia baadhi ya bodi ambazo mazao yake yameanza kupotea ili kuweza kufahamu sababu zipi zilizopelekea kupotea kwa mazao hayo.
Bidhaa mnazozizalisha zinakubaliwa kwenye masoko, ikiwemo kahawa ambayo leo hii imekufa kwa mzaha mzaha tu, lakini ukipiga hesabu ya haraka haraka pengine hata haya mabodi haya tuyachunguze, inawezekana yenyewe hayatusaidii sana. Mabodi ya mazao badala ya kusaidia ni kama yanadidimiza hivi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Ngwira amewahakikishia wakazi wa mkoa huo kuwa kuna chakula cha kutosha.
Mkoa wa Manyara, Kilimanjaro na Arusha tumeratibu maadhimisho haya, na mkoa wa Kilimanjaro kung'ara zaidi, iko kahawa ya kutosha, viko vyakula vya kutosha, iko mifugo ya kutosha.
Katibu tawala wa mkoa wa Arusha Richard Kitega amesema mikoa hiyo mitatu imejipanga vyema kuwatumia maafisa ugani ili wakulima waweze kulima kilimo chenye tija.
Tutaendelea kuwatumia maafisa ugani wetu ili kuwaelimisha wakulima kutumia kanuni za kilimo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya pembejeo za aina mbalimbali.
Dalin Saidi, TBC.